Ni wewe Bwana
Ni wewe,
Baba,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba ni wewe, Jehova Shama ni wewe, ni wewe Bwana
ni wewe,
Baba,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba ni wewe, msaada wetu ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba ni wewe, tumaini letu ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba ni wewe, twakuita ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Baba,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba ni wewe, kimbilio langu ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Baba,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu ni wewe, msaada wa kanisa ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba ni wewe, tumaini langu ni wewe, ni wewe Bwana
ni wewe,
Jehova.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba ni wewe, tumaini langu ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Tuombe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasema ni asante ni kwa ajili ya mchana wa leo, asante ni kwa ajili ya masaa haya Bwana. Tuendapo kutokea kuna kupokea neno lako mtakatifu, naomba ukatubariki, naomba ukatuinue. Nena nasi kwa kuwa wewe ni Mungu na kando na wewe hatuna mwingine. Wewe ndiye tumaini, wewe ndiye kimbilio na wewe ndiye tegemeo. Zaidi yako Bwana, hatuna mahali pengine tunaweza tukapokea msaada. Tunanyenyekea chini ya nyayo zako mtakatifu Israeli, mioyo yetu ikiwa na hamu, mioyo yetu ikiwa inatarajia kupokea kutoka kwako. Asante ni kwa ajili yangu mimi kama mtume wako Bwana wa mabwana, nimesimama mbele ya congregation ya watu wako Bwana. Bwana, naomba ukanitumie kama chombo mtakatifu Israeli, ngusa ulimi wangu kwa kaa la moto, ukaondoe kila mawazo, ukaondoe kila mafikira, ukaondoe kila laana. Bwana, na ukanitende kwa baraka zako, ukautumie kunena baraka, ukautumie kunena kuinuliwa. Kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu Israeli uliye Bwana Mwokozi, tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana tupate viti zetu, tupate viti zetu. Ah, mcheza kinanda kaangi chini, wewe unahubiri sasa ukiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si umeniambia uko sawa? Endelee kulia lia hapo sawa. Hallelujah. Otherwise ni my son, sina shida na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea vizuri, naendelea vizuri. Ni kijana ambaye anafurahishanga moyo wangu sana. Anakaa tu baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza ukamwangalia dhania yuko serious na kile anafanya na ako serious. Baba yake ako hivyo tu. Unaweza ukadhania kwamba sishughuliki na maneno mengine, niko na shughuli nao, lakini sababu ya vile mbingu inatujua tuko hivyo. Oh, pole, tuko online. Bwana apate kutubariki sana. Hallelujah.
Watu wanaotutazama kupitia mtandao wetu wa Facebook, wanaotutazama kupitia runinga saa, wanaotutazama kupitia YouTube. YouTube tunaitwa Apostolic Great Commission ambao ni mlima wa Mungu. Tuko hapa Mathare North, tunaendelea kumwabudu Mungu ndani ya roho na ndani ya kweli. Na niwakaribisha masaa haya ili tukaweze kuipokea neno la Bwana, na naamini ya kwamba kila mtu amechukua notebook, wale wa kuchukua kalamu na Biblia mmeishikilia tayari. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshikilia hizo vitu, sisikie amen. Bwana mko chini ma. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Enda nami kitabu ni kile cha Sijui Matendo ya Mitume imetoka wapi ama ni vile mimi ni mtume. Haleluya. Enda kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ni ile ya 30. Ujumbe wetu unasema ya kwamba seeking the help in the right way to the right place. Seeking the help in the right way to the right place. Haleluya. Yaani kutafuta msaada kwa njia inayofaa mahali panapostahili. Kutafuta msaada kwa njia inayofaa mahali panapostahili. Seeking the help in the right way to the right place. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lihimidiwe jina la Bwana. Hii ujumbe ni ujumbe ambao umekuwa baraka kwangu, umekuwa ninapotembea mara mingi huwa ninauliza Mungu kwanza, iwapo yule mtu ninahitaji kupokea kwake ni mtu sahihi, anayestahili kunibariki, anayestahili kunipa msaada, ama naenda tu kwa mtu sababu ni mtu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. So ni vema mtu wa Mungu unaelewa maneno kama haya, kabla ya kwenda kwa mtu yeyote kuitisha msaada, unamuuliza Mungu kwanza, huyu mtu anastahili kunipa msaada ambao nataka? Huyu mtu ni mahali ambapo nafaa kuendea msaada wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana watu wengi leo hii wamekuwa vile walivyo, maisha yao yamekuwa jinsi ilivyo, ni kwa sababu waliendea msaada kwa mtu hakustahili kuwapa msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Walienda kuomba msaada ni kwa sababu wako na mahitaji. Hawakuelewa ya kwamba kabla uendee msaada wa maisha yako, unafaa kujiuliza mwenyewe, yule mtu naenda kwake ni mtu atanipa msaada ili maisha yangu iendelee vema, ama ni mtu ananipa msaada na maisha yake baadaye yabakie kuwa na kilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Maana wengine leo waliendea msaada wakiwa na mtoto mmoja. Katika ule msaada waliendea wakatoka pale na mtoto wa pili. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengine waliendea msaada kwa maana walikuwa katika ndoa na hawakuwa na mtoto, na walipokuwa wanatafuta msaada wa jinsi watakavyopata mtoto, wakapata mtoto na ile ndoa yao ikasambaratika kupitia ule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote ni hali ya kutafuta msaada. Wengine walikuwa na watoto ambao wanahitaji msaada wa masomo yao, na walipokuwa naangalia, walipokuwa natafuta ni nani tuendee msaada kwake, yule aliyekimbilia akageuka kuwa ni anayekula wale watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepewa msaada, watoto wakasoma, watoto walipomaliza shule wakawa wana msaada kwa maisha yao. Hivyo ni heri haungeendea ule msaada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa nini uliendea msaada for the wrong person and to the wrong way? Praise be to the Lord. Hallelujah. Msaada, kila mtu huwa ako na mahitaji ambayo inahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtu vile ako na mahitaji inayohitaji msaada, inakwambia ya kwamba ni vema kuelewa ya kwamba njia ni kitu cha muhimu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana njia utakayoitumia, hiyo njia kesho ungehitaji kupitia pale, hiyo njia kesho ingehitaji usimulie mtu mwingine ili akapate kuelewa vile ulivyosaidika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Wakamba mtaniruhusu nitumie tu hiyo mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama sio mzuri. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mwenjoi, ni mwimbaji wa Kikamba wa nyimbo za secular. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaimba akisema ya kwamba Mtuku, nimejua vile ulifanya. Bwana asifiwe sana. Maana nilikuja kwako ili uweze kunielezea vile ulitajirika. Na uliponielezea vile ulitajirika,
baadaye kuenda mahali ambapo ningepata msaada, naitishwa mama yangu, naitishwa ndugu yangu. Kwa hivyo nimejua vile ulivyotajirika, utajiri wako ndio ulitokana na mwisho wa watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaniangalia hadi kwani mimi niliimba wimbo? Mwenjoi ndiye aliimba hivyo. Haleluya. So, kupitia msaada unaweza ukapewa msaada ndio, lakini ule msaada utokee na madhara. Ni vyema unaelewa ya kwamba si watu wote unaoona wametajirika, wametajirika kwa njia mbaya. Kuna wengine wametajirika kwa njia ya kiungu. Unaweza ukawaendea na kuwauliza njia ya kutajirika na watakusaidia. Usio mtu wa kupiga utajiri wa wengine. Ukiona watu wametajirika, unasema ya kwamba wanatumia juju. Ukiona watu wametajirika, unasema wanatumia miti shamba. Wengine wanatumia tu jina la Mungu, wanapata kutajirika. Lakini kuna kitu kilicho zaidi ya vile ambavyo ungeelewa. Lazima uende kwake akapate kukusimulia. Kwangu kufika mahali nimefika, nimefika na neema ya Mungu. Kwangu kufika mahali nimefika, nimefika kwa kuelewa ya kwamba kupitia kujitoa kwa kazi ya Mungu, kupitia kujitoa kwa watu wa Mungu, kupitia kujitoa kwa kusaidia yatima, kupitia kujitoa katika jina la Bwana nimefika mahali nimefika. Huyu ni mtu ako na ushuhuda mzuri. Huyu ni mtu unaweza ukaifuata njia yake na kupata kutajirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wengine utakao waendea ndio wako na msaada, ukiwaangalia ya kwamba wamejenga plot, ukiangalia unaona ya kwamba kanisa zao zimejaa, lakini utakapokuwa umeketi na yeye akakupe ule msaada, yaani akakuelezea njia ambayo ni ya kupata ule msaada, unaelewa ya kwamba huyu mtu alitumia vitu zingine, huyu mtu hakuenda na njia ya kiungu. Kwa hivyo mtu kama yule nitakwambia ya kwamba achana na yeye, kaa mbali na yeye, maana baadaye mwisho wa maisha yake utakuja kujutia. Mwisho wa maisha yake kutakuwa na kilio na kutakuwa na kusaga meno. Ni heri wanaotumainia jina la Bwana Yesu, ni heri wanaomuita Yesu na wanapata kile wanahitaji kuliko wanaomuita Yesu ambaye ni wa hii dunia. Msaada wao uko limited.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana leo utaitishwa jirani yako upeane, kesho uitishwe huyo mwingine upeane, Lakini nakwambia ya kwamba shetani ni mdanganyifu. Shetani hajawahi ongea ukweli. Shetani hajawahi kuwa na ukweli. Atakudanganya kubembeleze, na utakapoingia katika mtego wake, baadaye atakuitisha wewe mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa itakuwa
ya faida sana. Ile mali utakuwa nayo, ile utajiri utakuwa nayo, lakini baadaye kumetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sio kilio, maombolezo kwa jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sana njia ya kutajirika, njia ya kuinuliwa. Ni vizuri sana kabla uitishe hiyo njia, unasikiliza testimony ya yule mtu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Testimony yake iko namna gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ushuhuda ndio unatengeneza kesho yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mtu analipa fare kutoka hapa, anaenda mpaka Chikuru, sijui wapi, anaenda anakutana mzee, anagonganisha anagonganisha mambo, baadaye anamwambia yule mtu anayekukula ni fulani. Haleluya! Yule mtu badala ya kupanda furaha anapanda chuki ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kanisa kama hili, unakuja unapata mchungaji ndiyo huyu, unamwambia mchungaji, ndoa yangu iko na shida, mchungaji, maisha yangu iko na tatizo, ninataka uniangalilie, ninataka uniombee. Mchungaji anakuambia unaona, angalia, angalia, nikwambie, nasikia kuna mtu anaitwa, nasikia kuna mtu anaitwa, naona, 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 huyu anaitwa hivi ni nani? Haleluya, huyu ni mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye anakula maisha yako. Kumbe usielewe ya kwamba yule mtu aliyekuunganisha na huyu mchungaji ako na ushuhuda wako, na alienda akaambia mchungaji ya kwamba fulani anakuja, na atakapokuja mke wake anaitwa hivi, ndugu yake anaitwa hivi, watu wa kwao wako hivi. Kwa hivyo yule mtu akikuleta kwa yule mchungaji amepeana ushuhuda wako, wewe unadhania ni roho anaongea, lakini jina la Bwana lipewe sifa. Karibu nipite, karibu nipite mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unadhania ni kusaidiwa, umesaidiwa, baadaye chuki inapandwa katika ndoa yako. Ile ndoa ulikuwa uende uombewe, ile ndoa ulikuwa uende katika nyumba ya Bwana umtafute Mungu apatikane kwa maisha yako, na huyo Mungu apate kukuongoza katika ndoa yako. Lakini umeenda kwa mwanadamu ukidhania utasaidika, baadaye ukapoteza na hata ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi leo wanalia kwa kutengana na watu wa kwao? Ni wangapi leo wako katika shida ya kwamba ndugu yake hawezi akamsaidia? Ni kwa nini mchungaji aliniambia ya kwamba yule mtu anayeroa watoto wangu ni wewe ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapanga fitina katika family ilikuwa inaishi vizuri, mali yangu imepata vizuri, lakini umeenda kwa mtu akakwambia ya kwamba hata huyo ndugu yako usidhania ya kwamba ni mchungaji, kuna mahali anaendanga, hizo pesa anasaidianga mtoto wako, kuna kitu anataka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakaa, ndugu yangu hawezi niongelesha, na zaidi ya yote yule ndugu anachukia na hata kanisa, sababu anaona ya kwamba kama apostle ni ndugu yangu na ndiye anakula watoto wangu, je, itakuwaje nipende lile kanisa? Yaani wewe ni mchungaji, lakini imefika mahali umeharibu mpaka ile jina la Mungu ya kuzika na wasayanga hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika pale kitabu cha Samueli, ilikuwa kidogo na kufanyia tu introduction ya seeking the help. Maandiko yanasemaje? Samueli wa kwanza kifungu ni kile cha 30.
Mstari wa
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto, nao wamechukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wote, ila waliwachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofika mjini, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu wake walipokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mke wa Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu waliokuwa wakisema kwamba apigwe mawe kwa maana nafsi zao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawake na bibi zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera. Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nikiwafuatilia jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Mungu aibariki neno lake. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Daudi au watu wake, Daudi na jeshi yake, ukianzia pale sura ya 29 utaona ya kwamba Daudi ameenda kwa mzee Kishi, akaenda kumsaidia vita, na alipokuwa kule, maandiko inasema ya kwamba kisha akamwambia ya kwamba jeshi yangu limekataa tusiende pamoja na wewe. Jeshi yangu imesema ya kwamba wewe unaweza kugeuka kuwa adui, wewe unaweza kuwa mtu mbaya, wewe kwa kulingana na vile tunakujua, wewe ni mtu wa Mungu, na wewe katika njia zako unaweza fanyika kwamba ukafanyike adui, kwa maana yale maneno tunafanya ina uwezekano iendani na Mungu, ina uwezekano iambatani na vile Mungu angependa. Kwa hivyo tunakuomba tu ndugu yetu, kisha anamwambia Daudi, sina ubaya na wewe, nakupenda sana, ninakuheshimu sana, lakini naomba tu upate kurudi kwenu, inaomba tu upate kurudi kwa watu wako. Inahitaji msaada ndio, lakini sina haja na msaada wako, maana jeshi langu limekukataa. Ingekuwa ni mimi ningekubali kuenda na wewe, ingekuwa ni mimi ningekukubali mwanangu, lakini sababu ya watu waliokuwa karibu na mimi, sababu ya kanisa langu, sababu ya kongamano langu, ninakuhitaji, lakini sababu ya mke wangu ninakuhitaji, sababu ya watoto wangu ninakuhitaji, lakini sababu ya biashara yangu ninakuhitaji, lakini sababu ya wazazi wangu sina haja na wewe, maana msaada wako unaweza fika mahali ukaleta madhara kwangu. Msaada wako unaweza ukafika mahali ukanifanya nichambuliwe. Hiyo ni Kishi ameambia Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akiwa amejitolea, Daudi akiwa amejiamu na jeshi, Daudi akiwa amejitayarisha na watu wake ili kusaidia mfalme Kishi vita.
Lakini sababu ya watu wa Kishi, sababu ya jiji la Kishi, nikamwambia ya kwamba samahani, hatuendi na wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunakujua wewe ni mtumishi wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Sikatai huyo naye niambia habari zake ni mtumishi wa Mungu, lakini umemuuliza Mungu, umeuliza ya kwamba kesho yako itakuwaje baada ya kukusaidia, ni nini litatokea?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu wa Kishi walielewa ya kwamba huyu jamaa ambaye ni Daudi, pigia Yesu makofi mazuri sana. Yeye sikia, anamwambia ya kwamba watu wangu wanasema ya kwamba huyo kijana anaitwa Daudi, si ni yule wanawake walikuwa wanamwimbia wakisema ya kwamba Sauli ameua helba na yeye ameua maelfu. Kwa hivyo akikuja kwetu ataleta majivuno, akikuja kwetu atajifanya ya kwamba yeye ndiye atatusaidia. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninakwambiaje, wakikataana na wewe ili upate kufuatilia vitu zako, kuna vitu atasema kwako, kuna vitu atakuongelea, kuna maneno atanena juu yako, hayatakuwa kukumaliza. Nikikuambia ya kwamba unaweza ukakaa hapa na sisi, unaweza ukatembea na sisi, lakini kuna vitu zako zinapotea. Pigia Yesu makofi mazuri. Jamani, hebu jiulize, Daudi angeanza vita kwa Kishi, akipigania Kishi, akisaidia Kishi mfalme, alipokuwa anarudi kwake Siklagi angepata aje? Kama amekuja siku ya tatu, amepata wameshatekwa nyara na hiyo kikosi imeenda mwendo wa siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So wapigane vita za mwezi mmoja.
Itakuwaje? Si ataenda apate hata mke wake ako na mimba. Haleluya. Si ataenda apate mambo. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Daudi watu aliokuwa anaenda kusaidia wakamkataa, wakamwambia ndio mfalme, naelewa kijana, naelewa ya kwamba wewe ni barubaru, lakini kuna kitu moja ningependa uandalaini, mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anapiganiangwa vita zake na Mungu. Unajua hao wazee kile kitu walikuwa wanaogopa sio kwamba hawakuhitaji msaada wa Daudi. Sikia, ni vile walielewa ya kwamba Daudi ako na maadui wengi. Daudi ambaye anatembea na Mungu. Wewe unayetembea na Mungu unafahamu ya kwamba maadui zako wanaweza kuwa wengi, lakini sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya hiyo neno la Mungu, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wanaotafuta kuzima taa iliyo ndani yako, maana mwangaza ulio ndani yako na wasaidia wengi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hivi kuna maadui wanatafuta kukumaliza, hawana sababu. Haleluya. Kuna wengine wanatafuta kukuangamiza sababu umepungua ile kitu. Asikia Paulo wanaambiwa ya kwamba jina la Bwana lipewe sifa. Wanapigwa ni kwa sababu ya kufungua yule mbindi ambaye ndiye alikuwa anawasaidia watu katika uganguzi wao, yaani akiwa na pepo ya kuungua, yaani yeye ndiye kamchawi pale katika hiyo Mathare, na akiwa mchawi katika ile Mathare, kale kasichana ndio kalikuwa kanaenda kanaulizwa, unaona maisha yangu inakaaje? Na wakubwa, unaona biashara yangu, ukiangalia katika nyota za Mathare ni mtoto mgani ako na nyota nzuri, inaweza nikaichukua. Yule mchana anawaamilia. Paulo alipofika ile maeneo, wakamwambia, wewe pepo, ninakuamuru ondoke uende. Haleluya. Wakuu walipoenda kuamuka, wakapata ya kwamba mambo imebadilika, kasichana kameokoka. Haleluya. Wanasema ya kwamba na ako kanisa, haki ya Mungu tutaona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaapa kwa miungu yao.
Sababu yule msichana, yule mzee, mahali.
Ambapo walikuwa wameweka msaada wao umeondoka. Haleluya! Sikia mtu wa Mungu, vita zingine unapigwa sio kwamba kuna kitu umefanyia mtu yeyote, lakini ile neema uko nayo inapokomboa wengine, lazima mapepo yaape.
Sikia Yezebeli anasema,
Kesho nisipokufanya vile umefanya hawa miungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Elijah akasikia hapa, siwezi mama. Unacheza na kiapo ya mtu ni mganga, sheria house yako na cheo, State House yako na cheo, na akwambie wewe tutaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mbali sana, ni hapa Mathare. Wakakuja wakanipata mahali. Inuliwe jina la Mungu sababu crusade haikuwa yangu. Singeiahirisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Walikuja wakatuambia hapa
Hamhubiri hapa.
na mimi nikamwambia wewe
Ni vile unijui. Bwana Yesu asifiwe sana.
nitahubiri hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hiyo najichocha hivyo niko kwa mlango ya plot ya wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So yule mchungaji tulikuwa naye alipouziwa uoga akanunua. Nikamwambia umenikosea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wazee wakawa wanajichocha pale. Bwana asifiwe sana. Wewe unajua unabishana na nani? Nikauliza, na nyinyi mnajua mnabishana na nani? Uzuri ile mkubwa akaelewa hiyo siku. Akajua yeye anijui na mimi simjui. Kwa hiyo akasema, wewe chama huyu mtu sababu hamjui na yeye hakujui. Tutasukuana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo
Bwana Yesu asifiwe. Hii injili haitakangi uoga mingi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Elijah akauziwa uoga na akanunua.
Akaamua kesho panapo masaa kama haya nisipokufanya kichwa chako vile umefanya hao manabii wa Baali,
Mungu na anichukue. Ole wake ni kama Mungu alimchukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Nakwambiaje, una nini na watu ambao wako na cheo katika serikali?
Maana pale Apostle rafiki yangu aliniambia huyo jamaa, wewe ukijua ni nani huyo katika sheria house anajulikana. Mwambie hata wewe, kwani unanijua? Ni simu ya huyu askari tu naweza piga. Achana na hiyo ya askari, hiyo ni kidogo. Niko na simu mingi naweza piga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, unajua mzuri tulikuwa sote tunatishiana na simu. Unataka nipige simu? Sipige, nipige hapa. Niko na simu hii yangu, huoni kama ni simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nikipiga simu vile utachukuliwa, hata mimi nikipiga hujui vile utachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi ukaniusia uoga hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini Elija akausiwa uoga akasema hata ni mimi nimebaki peke yake Mathare nzima, hakuna wachungaji wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na vile nimesikia huyo jamaa amekalia wale watu wote wako Mathare,
Hata mimi sina bahati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini akajua ajui ya kwamba kule anaweza enda, tulikuwa kule na tukatoka. Leo hii tuko hapa tuhubiri Injili, hatuko hapa tutishwe na maneno ya dunia hii. Haleluya! Sikia mtu wa Mungu, turudi kwa ujumbe wetu. Daudi akajulijua ya kwamba hao wazee wamekataa msaada wangu, na kwa sababu wamekataa msaada wangu, sina haja ya kuendelea kuwasaidia. Wacha niendelee na biashara zangu, yaani wacha nirejee kwangu Siklagi. Haleluya! Alipokuwa anaingia Siklagi, sikia maandiko yanasema ya kwamba akapata watu wake wametekwa nyara, akapata wake wake wametekwa nyara, na wale wazee walikuwa na wao ambao walimpata katika bonde la Adulama, wakamkimbilia pale, akawasaidia. Watu ambao hawakuwa na nyumba wakapata nyumba, watu hawakuwa na wake wakapata kuoa, watu hawakuwa na chochote wakapata kupokea vitu mingi. Hao hao na wao wakamgeuka Daudi, wakasema ya kwamba huyo jamaa anafaa kupigwa na mawe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
You can imagine wale watu wanasema Daudi apigwe na mawe, walimwendea katika bonde, Daudi akiwa amejificha, sababu ya kuelewa niko na adui wengi wanaonitafuta kuniangamiza. Akaingia, unajua mahali hapa kuna mahali naweza ingia. Akaingia mahali kama hapa, akajificha, akiwa amejificha pale, watu wakakimbia pale, wakamwambia msaada wetu uko kwako, turuhusu tukae pamoja na wewe. Ni watu wameumizwa, hawana nyumba, hawana makao, hawana chochote, wamekimbizwa na adui, wakakuja wakakaa pamoja na Daudi. Na hao hao watu ndio wanasema ya kwamba tuchukue mawe tumpige.
Nini hapo kwa maji yake? Yaani wamekuja wakasaidiwa na Daudi. Wakapata hata hao wanawake wanasema wamechukuliwa mateka, hawakuwa na wamekuja bila. Daudi ndiye amewasaidia wakapata. Badala wamuulize mtumishi wa Mungu. Kuna mama alikuwa na siri iliyokumilia habari yake juzi. Aliyekuwa amepea Elisha chakula na mahali pa kulala. Ni Elisha ama ni Elisha? Nisema kabisa. Kuna mmoja alikuwa. Bwana asifiwe sana.
Alipomsaidia na mahali pa kulala, Elisha akaangalia akaona ya kwamba huyu mama hana mtoto, na akamwombea kwa Mungu akapata mtoto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Alipopata mtoto, yule mama akaelewa ya kwamba huyu mtoto amekufa. Yaani kila kiitaasi akasiakwa nikiayona kakali achokovuve Elisha amukulia tilini we mundu wa Ngai nikiunangengi. Nilikuambia vizuri usinidanganye, na ukanidanganya nikapata mtoto. Nilikuwa najua ya kwamba nilikuwa nabeba mimba ya miezi 3 inamwagika. Nilikuwa najua ya kwamba hata nikizaa mtoto amalizi siku 3 anakufa. Na ndio maana nilikwambia man of God, kwangu haiwezekani kuwa na mtoto, na nikakwambia usinidanganye. Mbona ulinidanganya?
Mama anamuuliza Elisha,
Chukua takataka yako, chukua baraka zako.
Kwa hiyo ulikuwa unadanganya ni za ukweli na si za ukweli, ni fake. Hii wachungaji tumewazoea sana na hizi miujiza za fake. Tumewazoea sana na hii maombi yenu ya fake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mama alikuwa anaongea. Najua mama nao anajua kuongea. Haleluya. Tumie jina la Bwana. Mama anamuongelesha Elisha.
Lakini nashukuru Mungu sababu alielewa ya kwamba mahali nilitoka ninaweza nikaipeana hapo na ningojee suluhu, nimwambie wewe ulinidanganya nikapata. Basi
Niambie kukaenda aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama alipata kuombea Elisha. Yule mama alipata kurejeshewa mtoto wake na Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia kumpa nafasi.
Nao wazee wanasema huyu mzee huyu
anapigwa na mama.
Yaani nikikumbuka ile
kamswiti yangu ile tulikuwa tunapendana kameenda. Na saa hii sijui kako wapi, kanaweza kuwa na mwanaume mwingine. Huyu jamaa anavaa kuwa na mawe saa hii. Simlete mawe tuwekelee huyu jamaa. Ni wazee wanaongea.
Hawakumbuki katika bonde la Adulamu gungani
Maingi matema.
Hawakumbuki walimwendea
Daudi hawana chochote.
Wangemwambia samahani, hii wanawake tumepata wakati tulikuja kwako ukatuombea. Hii mali tulipata wakati tulikuja kwako ukatuombea.
Sikia. Roho ameanza kunihudumia.
Kuna watu wanapokeanga baraka na inaingizwa katika kipindi ya kujaribiwa kidogo, wanamnenea mabaya yule mtumishi wa Mungu, wanasema ya kwamba alikuwa mtu bure, Alikuwa ni muujiza ya fake. Alikuwa amefeki muujiza. Wanaenda zao bila chochote. Leo hii wanaishi, wako kwa kanisa Lotolotonge, wako kanisa lingine linaitwa sijui, wako kanisa lingine liko Pulo, wako kanisa lingine liko hapo, wako kanisa, yani wameenda tu, kanisa zimejawa kila majina. Ni kwa nini? Walipoenda mahali pa kwanza waliombewa wakapata muujiza, lakini sababu ya mioyo ya mwanadamu kuwa ngumu, baada ya siku mbili tatu wakamdharau ule mtu wa Mungu, wakamdharau ule mtu wa Mungu, wakamkejeli ule mtu wa Mungu, wakaongea mabaya yake, maana wamejua udhaifu wake. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri nikwambie. Utaelewa udhaifu wangu. Hauwezi ukatembea na mimi ukakosa kunijua zaidi. Hauwezi ukatembea na mimi ukakosa kunielewa, lakini kupitia ule udhaifu nitakwambia ya kwamba ukiniheshimu utakula mema ya mbingu, usiponiheshimu mbingu haina budi kutokuheshimu. Haleluya, haleluya. Nafikiri tunaenda pamoja. Newacha tuende weza. Ni pamoja Grace. Haleluya. Usipomheshimu mtu wa Mungu, hata kile ulikuwa umepata kumpitia hakina budi kuondoka. Lakini utakapomheshimu, ninakwambiaje, hata ikifika mahali ikae kupotea. Ulikuwa umeajiriwa kazi, ukaleta fungu la kumi siku ya kwanza, siku ya pili ukienda kazi ukafutwa. Kuja kwangu tena uniambie ile kazi uliziombea nikapata, imeisha. Mtu wa Mungu, niambie tutafanya nini? Lakini niko na swali kwako. Ulikuja nikakuombea, huyu ako hapa, ulikuja nikakuombea kazi ukapata, au kuleta fungu la kumi au kuja kuletea chochote, ile kazi ile siku itaisha, utaenda wapi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani kuna wengi wamekuja tu na waombea tu wanapata kazi. Wanaenda tu. Ile siku hiyo kazi itaishi. Ndio wataniambia wataenda wapi. Ama wataenda kwa hiyo next. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kizazi hiki nacho kikosa msaada kwa hii mlango, inaingia hapo next. Don't care. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wote
Wakamwendea Daudi.
wanasema huyu jamaa,
Anataka kupigwa na mawe.
nikuulize, akipigwa na mawe akufe?
Msaada kwa. Lakini ningekuwa Daudi na vile nakuwa kichukua. Niwaambie chukueni. Kujenga hiyo mawe. Sasa asifiwe sana. Yaani walikuwa nabii na saa hii wako Samueli, lakini sasa wameona Daudi ni wakuu. Sikia,
Yaani ulikuja kwa huyo mzee ukiwa uko peke yako,
saa hii mko na mtu mwingine na mwingine. Bwana asifiwe sana. Na unasema huyu mzee tofauti yake na Mungu hakuna. Wewe ndio huna tofauti na Mungu. Sababu hauna shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana.
ulichukua msichana wa watu mkaanza maisha na yeye, ukiwa huna chochote, mkafika mahali mko na kitu mnaweza ukaonyeshana kwa watu, na unafika mahali unasema ya kwamba huyu si wa kilasi yangu, huyu wa kilasi yako, mbona huko muendea mtafute na yeye?
Kama alikuwa hiyo klasi yako, si ungeenda kwa hiyo klasi uchukue.
Yaani ndoa ilikuwa mzuri, mlikuwa mnakula vizuri, mnakunywa vizuri, lakini sababu ya tumali kidogo mumeonyeshwa tu baraka.
Madharau imeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu hata vile anatembea. Yesu asifiwe sana. Kwani huku muona vile anatembea kabla mwana. Tu excuse kingine tu. Jaribu kuscroll hapo tu kwa ndoa. Bwana asifiwe sana. Scroll hapo tu wale wa kwa ndoa. Wale ndio excuse kingine tunakuja. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui hata akivaa koti lazima liname. Bwana asifiwe sana. Hata kukienda aje lazima.
Umescroll. Umeona tu Ruto tu excuse. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani vitu haukuwa unaziona, lakini imefika mahali Si ujiulize kabla,
umeanza kuziona. rudi pale mwanzo. Kuna mwimbaji. Najua mimi natembea na waimbaji. Aliimba akasema,
Kalero wendo ine ndio wapi? Ndio wapi?
Tuachane. Bwana asifiwe sana.
Yaani anasema kukumbuka
katika ndoa ni kitu cha muhimu sana.
Ukumbuke kuna siku moja mlienda pale ushago kwenu.
Inasema mada ni mume ama ni mke.
Lakini wewe kumbuka vile wakati mlienda pale ushago kwenu, ukawa unahisi kuita kijiji mzima
ikuje muone. Ni vile ulikuwa unampenda.
Yaani una feel,
samahani vijana,
una feel uite karibu Nairobi nzima
ikuje ione umeoa. Bwana asifiwe sana. Ikuje uone umeolewa.
Lakini je, imefika wapi? Hapa mko wawili.
Na unaanza kuona hata hafai kuonyesha jirani yako. Unafaa muache usiku.
Si uite tu wale watu,
uite ile kongamano uiambie, "Samahani, kujeni. Niliwaita nikawaambia kitu nzuri yangu ni hii. Kujeni waonyeshe. Hii kitu nimejua sio nzuri." Ndio tuelimike hata wengine. Tuelimishe wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Vile mwimbaji anatuambia, vile hivyo hivyo ulikuwa na hiyo kafili ya kumwitia na hata majirani wamuone, hata ikifika wapi, kumbukanga.
Kumbuka, wewe ukumbuki tukiwa kwa nyumba mabati imechukulika. Hata kama huwezi kumbuka ingine, usikumbuke hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Hata kama koti imeinama, achana nayo, lakini ukumbuke
mabati ikienda.
Kukumbuka pale mwanzo
ni kitu cha muhimu sana.
Mahali popote utakapoenda, hata katika maisha yako ya Kristo, penda sana kukumbuka mahali ulianzia, maana hapo ndipo mwanzo wa baraka zako. Haleluya! Maandiko ilikuwa inatuambia ya kwamba njia ya kubarikiwa.
Masaa haijaisha. Sawa, sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kumbuka.
Haleluya.
Maana utakapokumbuka mahali mlianzia,
hakika hamtakosa kuendelea.
Lakini usipokumbuka
mahali mlianzia, ukumbuke mahali umesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi waiona watu wanapendana, unaangalia kama juzi nilikuwa nakunywa chai tu mahali, nikaona jamaa amekuja, wako na, ile nimuite tu mke sababu sikuelewa. Lakini ile kiatu ya jamaa vile imeinama, sasa kwani huyo mama hana huruma kweli? Yaani anabaiwa kuku akule, hii kiatu ikiwa imeinama hivi. Sio mama za zingine mko serious.
Yaani jamaa,
sweta yenyewe amevaa na kulikuwa ni juzi kuna nyecha nyecha hivi. Sweta yenyewe amevaa iko na mashimo mashimo. Kiatu vile inakaa ni kama samaki inataka kuuma kitu. Na unabaiwa kuku ukule. Ai, serious. Haki na nyinyi. Kwani huruma mlipeleka wapi? Na imagine ulikuwa tu huruma pale Thika. Unaishi huruma na huruma yenyewe hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Serious. Karibu nianze mahubiri lakini nikajua wao si wa kwangu na sijui mahali wametoka. Wacha waende. Lakini halikunifurahisha. Hapana, hiyo sio nzuri.
Na you can imagine, sikia, huyo jamaa akiwa anajitolea hivyo, kiatu ikiwa inakaa samaki, na ikiwa imeinama, yaani akitembea inakaa ni kama anapiga kona na kiatu vile imeisha.
Bwana asifiwe sana. Alafu baadaye wafike mahali yule mwanamke amwambie, "Wewe kwani umeniangalia mimi wa klasi yako?"
Wazee wakawa wanataka kupiga Daudi na mawe. Rudi kwa message yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akatafakari. Hata maandiko yenyewe inatuambia,
Sikia, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wanawake wa Daudi si ati walikuwa pamoja na yeye. Maandiko sijui mbona inatuandikia majina ya hao watu wengine na wake zao, lakini nasema wake wa Daudi wawili walikuwa pale wametekwa nyara. Daudi amesikia mbali, mke wangu ameenda, hata yeye ameumia, wanalia pamoja. Oh, Mungu, Mungu sasa hili nini? Mungu tusaidie. Mungu sasa kama ulijua hili, mbona uliruhusu tuende huku tulienda? Mungu kama ulikuwa unajua hivi, kwa nini uliruhusu niingie katika indao? Tunaendelea kulia. Sasa baada ya kulia, unarudi unasema Bwana asifiwe sana. Hapo unaenda kwa Pastor Anania nakwambia, naonyeshwa kuna msichana mlikuwa mna date na yeye. Huyo ndiye mke wako, huyo sio mke wake. Sasa uko serious? Hao watu wako na miaka 10, kwani Mungu ni mjinga? Aweke hao watu miaka 10 yote na wewe basi useme hakuwa wa kwako. Sasa saa zingine nyinyi kuangalia njia ya sasa unakuwa serious sasa.
Yaani unaambiwa mke wako yule.
Mtu nilikuwa tuna date, kwani nilikuwa namjua? Si nilikuwa tu natafuta kitambulisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Daudi wakalia.
Walipomaliza kulia, wazee wanaamuka na solution.
Eti mnalia, baadaye unaenda unasikia. Unaona hiyo masikini uko nayo. Kama sio kuolewa kwa ile family, haungekuwa na hiyo masikini. Kama sio kuoa kwa ile family, haungekuwa na hiyo masikini. Imagine na mtu ako na kichwa mzuri anaamini kweli kweli. Kweli vile nilioa huko nilistaafu pia. Sasa utampeleka wapi? Simurudishe basi akuwe msichana na uendelee. Simurudishe akuwe kijana na uendelee. Anaweza nimezeeka, nywele imebadilika na sio eti nimepitia kwa mocho mimi, lakini nywele tu imebadilika. Na unasema Bwana asifiwe sana. Wakalia kwa hapo wakulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Daudi anaumia moyoni mwake, wake zangu watoto wameenda.
Wameenda. Anajaribu kuuliza Mungu moyo mwake. Najua hapo akasema,
Piga mawe, piga mawe, piga mawe. Bwana asifiwe sana. Wananong'oneza ampige mawe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini maandiko inasema akajitia nguvu. Daudi akajitia nguvu katika Bwana.
sikia mtu wa Mungu.
Situation inaweza kuwa mbaya.
Haleluya.
Kwa macho yako ukiangalia unaona hapa hapa nimeisha, lakini nimekuletea taarifa nikwambie kwamba jitie nguvu. Katika hiyo maneno jitie nguvu, katika hiyo situation jitie nguvu. Mungu hana budi kutumana.
Haleluya. Zitie nguvu na umuite.
Jitie nguvu na uitane,
Atakuitika.
atakuitika.
Jitie nguvu na uitane. Daudi akajitia nguvu. Maandiko inasema akaambia Abiathari,
Niletee
hiyo ngao. Bwana asifiwe sana. Najua mbaya. Sina ngao ningekuonyesha, lazima unibaie yani. Bwana asifiwe sana. Ile nguo ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa ni Jeremiah Kioko, angeitisha ile fimbo yake. Bwana asifiwe sana. Ingekuwa ni Ng'ang'a, angeitisha ngita. Ingekuwa ni nani? Huyo mwingine anatumianga nini?
Hawana. Bwana asifiwe sana. So angeitisha. Oh, ingekuwa mimi ningeambia Danieli achukue keyboard. Bwana asifiwe sana. Na tuingie. Aicheze hiyo. Daudi akaitisha naivera.
Yaani ile kitu alikuwa akiwa na hiyo,
Anasikia hapa mbingu lazima itashuka.
nikiwa nimekaa hivyo,
Lazima mbingu itashuka.
maandiko inasema alipoivaa akauliza kwa Mungu, je, niwafuate?
Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi hajaamuka na hasira. Cool down. Mambo imeharibika, cool down. Hapa kwa kuchukua hatua wakati umekasirika, hapo ndio inaharibiaka mambo. Ile siku kimeumana, usiwahi chukua hatua. Nilikuhubiria na nikakwambia huko kwetu kuna upepo unaitwa ile ya kisulisuli, inaitwa anje kikweni. Bwana asifiwe sana. Kimoja. Unaona hiyo upepo? Ile siku utaona imekuja, usijaribu kuinua mguu. Ukiinua mguu inakubebanga inaenda na wewe. Hapo tu umeiona, simama hapo. Mambo imeharibikia. Kaa hapo. Tulia hapo. Hiyo ndio imeharibika, tulia hapo. Hiyo kanisa imeharibika, tulia hapo. Hapo kwa biashara kumeharibika, tulia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapo ndipo Mungu ataleta suluhisho ya maisha yako. Lakini ukiwa wa haraka kukimbia, ukiwa wa haraka kuongea ongea,
Kuna jirani anakuanga amekutani vizuri. Anaulizanga, siwangombane kidogo nichukue huyu mzee. Siwangombane kidogo nichukue huyu mwanamke. Ile siku utamsimulia tu. Unajua leo hakujakuwa kuzuri. Atakuletea maneno mengine ambayo imeongezwa chumvi, kachumbari na avocado na imewekwa watermelon ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama zinaweza endanisha.
Yaani ndio uone mbaya kabisa.
Uondoke. Ukiondoka ukipiga kona hivi, yeye ako hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anakusomea mstari ya Biblia. Usicheze na hao watu wanajua mstari ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maandiko yanasema Daudi
Alipomaliza kujitia nguvu kwa Mungu, naivera akavaa.
akaitisha Alipomaliza kuivaa akauliza kwa Bwana, je, niwafuate?
Maana ni mistake kubwa. Ukifanya mambo tu kiundu kiundu. Hiyo huwezi elewa, lakini utaelewa Kijerumani. Kufanya mambo tu. Bwana asifiwe sana. Haraka haraka ya kufanya mambo. Wakati Daudi alipochukua naivera, aliuliza kwa Mungu, ni wafuate?
Maana kuna wengine unaweza ukafuata, walikuwa wa kwako, lakini ukaishia huko.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna watu mlikuwa marafiki na wao na uone urafiki wenu umeisha, na sababu ya vile mlikuwa mnasaidiana, useme ya kwamba itawarejea.
Haleluya.
Ninakwambia ya kwamba
kuisha kwako ndio unatafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. You can imagine this man of God vile ameumia. Yaani kule alikuwa amepeleka msaada, wamemwambia hata hatutaki msaada wako. Yaani anaomba lakini anajiuliza maswali, si heri singeenda. Nilikuwa naenda wapi? Si ningekaa tu hapa. Anakuza kitu anaona nywele zilikuwa zimeisha hapa hivi. Imebakia huku hivi. Vile anakuna kitu. Mungu, wewe si ungeniambia tu nisiende. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akamwambia fuata. Haleluya. Sikia mtu wa Mungu.
Wakati solution ya Mungu inakujanga, inakujanga ikiwa iko na direction.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu akamwambia Daudi, fuata, na sio kufuata peke yake, na kuwajua ya kwamba utawapata, na sio kuwapata tu, utapokonya mali yako yote.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wale ambao
Hata ukisahau na neno yote, usisahau hapa. Unaona huyo ni adui yako.
Jiulizange, akikufa na ndiye ako na funguo. Saa zingine napenda kuangalia ile masaa niko fresh na sina cha kufanya, naangalianga hii katuni ya Afro. Bwana asifiwe sana. Ili inanidanganyanga ati akitakufanya. Nimeona ameuawa. Bwana asifiwe sana. Unakuja unapata kuna mtu anamtafuta. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa Afro sasa. Kuna mtu anamtafuta. Na sababu ile mtu ako na siri, yani ako na mapu ya mahali wanataka kwenda. Na wamesikia ako katika hii nyumba, hawawezi lipua hiyo nyumba. Bwana asifiwe sana. Lazima wajue zile mbinu watatumia wampate akiwa hai, sababu ndiye ako na mapu ya kule wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka hapo kwa bro, ingia huko kanisani. Mchungaji ndio ako na mapu ya kule unaenda. Bwana asifiwe sana. Na wewe umetoka pale wa kanisa ukimchagulia. Umetoka ukiongea mabaya. Yaani at least unaweza kuwa wakati ulienda. Sikia. Wakati umetoka tu ulinyamaza. Lakini mbingu iliniongelesha. Iniambie dada fulani anafaa afanye hivi na hivi. Bwana asifiwe sana. Sababu nitaongea nikupigie simu. Nikuelezee mapu yako vile iko. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wengine wanakuanga na kiherehere bwana. Ametoka leo akifika pale full gospel, Bwana asifiwe sana. Anawaambia yote kuhusu Redeemed. Bwana asifiwe sana. Si ungeenda na utulie na unyamaze. Bwana asifiwe sana. At least mimi wa Redeemed nikisikia vile umetulia huko, nikipewa kama message kangu. Mungu, unajua Mungu alikuwa amechanganyikiwa. Vile Mungu amenifanya kuwa acha wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mimi ni acha, mimi ni mdogo sana. Mimi ni acha kwako. Bwana asifiwe. Vile Mungu amenifanya kuwa acha, lazima awe ananieleza kuhusu jana yako, kuhusu kesho yako, kuhusu leo yako. Bwana asifiwe sana. So akikuja kwangu ananieleza kesho yako, na wewe tayari umeshaondoka. Sasa laini yako utapea nani? Mungu ametumana na kuniletea ujumbe. Nikienda kukutafuta kwa simu, nikiwa tu na scroll. Bwana asifiwe sana. Pale kwa Facebook. Naona umeandika maji wengi ni wandugu sana. Sio pia sijua mimi ndio umeenda nuku juu umetoka huko. Haleluya. Na kuonya ya kwamba jiulize kukujia maneno mengine. Usiwe wa haraka wa usemi. Usiwe wa haraka wa kukimbia. Usiwe wa haraka wa kutafuta solution. Ujiulizane, nikimpiga mawe, ndio mawe unajua kurusha. Wewe utarusha mawe umpige. Bwana asifiwe sana. Sijui hao wazee ni kama walikuwa wanaapa simu hivi. Lakini hii sina ubaya. Lakini kama hao wazee walikuwa upande huo. Unajua watu wanajua mambo ya kurusha mawe sana. Jiulizane, nikimpiga mawe akufa. Na anaweza kuwa ni ako na mawe. Sikia yule Daudi pia ametokea na suluhu. Ameenda kwa Mungu akamuuliza Mungu, nifuate. Mungu akamwambia ndio. Fuata na utakosa chochote. Maandiko inasema kwa bahati nzuri wakiwa njiani. Bwana asifiwe sana. Niruhusu tu nimalizie huko. Hata kama saa imeisha. Kwa bahati nzuri wakiwa njiani. Maandiko inasema kamzee kamoja kaile kikundi ya wale wa Abimeleki. Bwana asifiwe sana. Kakawa na njaa. Na sababu walikuwa watu hawasaidii. Unajua watu wa kupora, watu wa kuwahi, watu wa kusaidia. Bwana asifiwe sana. Walipoona kameshiliwa na njaa, wakakaacha kwa njia, wasijue ya kwamba huyu ndio silaha ambayo itakuja kuwamaliza. Weakness ya huyo mtu ambayo umemtupanisha kwa njia, weakness ya huyo mtu. Kwani umeongeza huko? Haleluya. Ongeza.
Weakness ya huyo mtu ambaye unampiga vita, sijui zimepandisha, ndiye anaweza kuwa wa kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukuwe kila mtu atakaye kuja kwa maisha yako. Wengine hata wanakuanga ndoeki kwa ufalme mwingine, lakini wameunganika, wako hapa tu kwa kanisa, wako hapo kwa kanisa yako, hata kama sio kanisa, wako hapo katikati ya wale marafiki uko nao, lakini ndoeki. Kazi yake ni kuchunguza undani wako, kazi yake ni kuchunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi alipompata akamsaidia na chakula, akamsaidia na kitu anaweza kunywa. Alipokula na kunywa, maandiko yanasema akamweleza mahali atapata hiyo jeshi. Kuwa mtu wa kusaidia watu, kuwa mtu wa kuwa na moyo wa kusaidia. Tuliambiwa vizuri asubuhi, tuwe na moyo wa kiungu. Ukiwa na moyo wa kiungu, Mungu atakusaidia, Mungu atakuongoza, Mungu atakuelekeza. Hutawahi kosa vitu zako, simama na miguu yako.